Naye mbunge wa Kesses anaitwa Julius Rutto. Karibu sana mheshimiwa ndani ya studio zetu jioni ya leo.
Asante sana, asante sana haswa wasikilizaji na wale ambao wanaofuatilia Radio Maisha, kwa kuwa ninachoelewa ni kwamba kando na sauti pia wapo wengi ambao wamekaa kitako wakifuatilia katika ule mtandao wa Facebook na pia YouTube.
Bila shaka.
Ninaopenda kuwasalimu nyote na nishukuru kwa fursa na nafasi ambao nimepata kuweza kupiga gumzo masaa ya jioni, masaa ambayo najua watu wamerejea manyumbani pale, wanataka kujua nini kinachoendelea. Pia nami ningependa kujua nini kinachoendelea kule, na pengine kwa njia nyingine ama lile nyingine tunaweza kuwasiliana kwa pamoja.
Aha. Aha.
Karibu sana mheshimiwa, and thank you so much for your time.
Asante, mmesikia majina, naitwa Mheshimiwa Rutto Julius, mjumbe eneo bunge la Kesses, na kwa ukweli nilipitia mchujo mkali na ushindani mkali sana, lakini asiyekubali kushindwa sio
Si
Si
mshindani.
mshindani ukweli.
mshindani.
Na katika kila boxing ring usije ukajidharau kwamba uwe mahali pale, ukikosa utajifunza ni kipi ulichokuwa umekosa ama hukujipanga vizuri.
Aha. Naam. Aha.
Yote tisa, nashukuru nimefika hapa.
Na naam.
Nashukuru wakazi wa Kesses kwa kuwa na imani nami na kunipa nafasi ya uongozi. Nami nina bidii na jitihada kuona kwamba walivyoniamini, nataka pia niwaonyeshe kwamba ninawaamini kwao.
Na labda Solomon Zuli, tumshukuru mheshimiwa kwa sababu alikuwa hapa asubuhi, kaingia pale Berur, na saizi amerudi tena.
Na sasa pia amerudi tena.
Wajua wakati niliambiwa wako hapa asubuhi niliingiza wasiwasi kidogo, nikasema huyu jamaa atarudi kweli?
Thank you so much. Ukasema atarudi kweli?
Hiyo ya leo inaonyesha kwamba mawasiliano ni jambo la muhimu, na mawasiliano sio kusema, ni kwamba mwenye anayetuma mawasiliano na mwenye anayepokea lazima wawe kwa kipeo kimoja.
Bila shaka. Yes. Yes. Yes.
Yeah.
Yes.
So asubuhi ilikuwa ni saa 1, lakini haikuandikwa AM ama PM.
Ehe.
Yeah.
So kama kawaida sisi ni watu wa kuraukia
So ukakuja hapa saa 1.
Ehe.
kazi, na kama uzoefu nikawa nimeraukia kazi,
Aha. Aha. Aha.
Yeah, amazing sana.
ila kufika hapa ikawa kwamba ni masaa ya jioni.
Yes.
Thank you so much Mheshimiwa Julius Rutto, mbunge wa Kesses.
Asante.
Tuanze na the second name. Are you guys related?
Jina Rutto ni jina ambalo ni common katika bonde la Ufa.
Okay.
Ni jina maana lake ni yule mtu anayezaliwa katika ugenini ama haswa wakati mwingi kama mama amesafiri ama kwa njia nyingine ametembelewa.
Okay.
So utakuta kwamba ni jina litapatikana kila mahali.
Yes.
So haina uhusiano wowote na ule ambaye unatania.
Okay.
Hata hivyo hiyo jina limenipa kifungu kwa mambo mengi, haswa wakati nimetembea kwa nchi za ng'ambo.
Yes.
Nikifika mahali pale wakisikia Rutto tunapewa heshima ya kutosha.
Aha.
Hiyo inamaanisha kando na wale ambao tuko pamoja, milango inafunguliwa kwangu, ninapewa meza ile ya wenye kutosha hiyo jina. So ni jina la nguvu kwa sasa na ni jina ambalo ninaitunza. Pia limenipatia mipaka.
Karibu nikuulize swali la yes.
Wakati mwingi siwezi kujieleza ama siwezi, ninajilinda kiwango kwamba ile heshima hiyo jina imepewa lazima niitunze na nijionyeshe, nijiweke kiwango ya hiyo jina.
Yeah.
Aha.
So kumaanisha vitu mingi pia ninajinyima, pengine kungekuwa na raha moja mbili, lakini sasa
Tuzungumzie
Ungeenda ukapiga yako moja namna hii, namna hii, namna hii, namna ile, namna ile.
sasa hiyo mambo ilitulia bwana. Ninaangalia tu kwa macho, nakula kwa macho.
Yeah.
Mheshimiwa Rutto, labda moja kwa moja tuanze kwa kuzungumzia uchaguzi wako katika uchaguzi mkuu uliopita mwaka 2022. Na mimi sitakuuliza umefanya nini, najua swali hili lazima tutakuuliza, lakini kabla ya hapo, kabla ya kuchaguliwa ulikuwa na maazimio, ulikuwa na ndoto, ulikuwa na azma. Na baada ya kuchaguliwa kuna mambo ambayo ulikutana nayo.
Yeah.
Hizi picha mbili ziliendana ama kidogo kuna baadhi ya mambo uliingia ndani ndio ukagundua, kumbe nilikuwa natoa ahadi hapa nikisema hivi, kumbe kuna kwenda hivi, ama nilikuwa najipanga namna hii, kumbe mambo yanapangwa namna hii. Kuna mambo ambayo ilikushangaza baada ya kuchaguliwa?
Hiyo ni ukweli. Ile lugha niliyotumia siku ile nikiwahakikishia wapiga kura na wakaaji wakazi wa kule eneo bunge la Kesses. Sasa ile lugha pia najaribu sasa kuinyorosha vizuri kiasi kwamba niwapatie tumaini, kwa kuwa nina imani kwamba itakuja kutendeka. Mengi walikuwa wanatarajia yatafanyika kwa mara moja. Sasa nilipoingia hapa nikaanza kuja kuelewa mambo mengi kwamba hakuna jambo litafanyika kama fedha ipo. Na hiyo fedha kupatikana yenye itawekwa haswa katika ile miradi ya kwako ni kigumu.
Yeah.
Ni vita kali sana. Upate tu mradi mmoja ya milioni 50 ambayo itabadili maisha ya watu yako ni kama miujiza. Kwa kuwa ikifika hapa unaangalia nchi ya Kenya kwa ujumla. So utakuta kuna mradi mmoja kubwa ambaye pengine itakuwa katika eneo la kaunti ama katika sehemu hiyo region, na serikali inaangazia Uzito huo mradi ambao utakaobadili maisha ya watu wengi. Ila mimi hapa nilichoomba, nikiomba kura, niliomba kura nikiwaahidi wale wapiga kura wangu. So mimi nina vita kutafuta ile ninachochukua pale kuhakikishia nilichoahidi. Na hapa yule ambaye ninamuuliza ikiwa ni rais, yeye anaangalia Kenya kwa ujumla. Anaangalia kuna mradi wa Dongo Kundu kule Mombasa, ikiwa ni mradi mkubwa utakaobadili eneo la Pwani, kikone kule Kwale, Mombasa, Kilifi, kwenda mpaka Lamu, na pia kufungua njia ya kuja sehemu ya bara sehemu hii. Pengine kuna njia kama ya kuendesha njia ya ile super highway na dualing ya Nyeri ambayo itafungua sehemu pande hiki ya Kenya. Kuna ile mradi ile inaitwa kutoka Lamu, Lapset inaenda mpaka Uganda.
Yeah. Lapset, yeah. Okay.
Hiyo ndio iko kwa wazo la rais. Mimi hapa wazo langu nataka nishughulikie maneno ya stima ambao kwa sasa inanipatia hofu.
Okay.
Kila mahali nikienda, iwe ni mashishi, iwe ni kanisa, iwe ni kokote, ama hata sasa nimefanya mradi nyingine pengine kwa hili hali ya mtandao, kwa kuwa sasa Wakenya wanafuatilia mtandao, ule mtandao wangu wa CPA Julius Rutto. Leo ninaambia watu wa Kesses nimeweza kufanya kiki. Lakini ukiona pale comments mingi zaidi ya kusema asante ni kuuliza stima yetu ipo wapi. Hiyo ni jambo ambalo sasa inanipatia kisungumkuti sana. Sina amani kila wakati naamka naenda kwa waziri wa masuala ya stima pale, niende kwa REREC, aswa REREC ambao wanahusika na masuala
Hapo hapo serikali hii ilikuwa imesema kwamba we are doing rural electrification.
hivyo sasa.
Na hii ilikuwa inamaanisha kwamba we are connecting so many households.
Yes.
I'm surprised ya kwamba Kesses haijafika bado.
Utakumbuka kwamba juzi kabla hatujafanya supplementary budget, wakati tulikuwa tumeweka finance bill na tukakuwa tumeweka budget kwamba kila eneo bunge iweze kukadiriwa milioni 50 ya connectivity. Lakini baada ya lile mambo ya finance bill ilipopata ajali, kila kitu kapata ajali. So tumerudi pale tena.
Okay.
So ni jambo ambalo lipo nia, ipo tumaini, ipo hitaji, lakini sasa uwezo ndio tunajadiliana kwa pamoja. Na ikifika kwa meza pia sio Kesses peke yake. Utakuta jirani yangu Ainabkoi, utakuta jirani yangu Nandi County, utakuta karibu constituency zaidi ya 200 ambao bado wako na shida.
Okay.
Sisi wote tunaangalia mahali pale. So ni changamoto hiyo, ni mambo ya kwanza.
Okay.
Ya pili ni siasa. Mimi nikiomba kura, unajua siasa unasema kwamba siasa ni local. Mimi ukikuja Kesses, mimi ni nashukuru Mungu, Kesses ni cosmopolitan. Lugha yangu ya siasa ya Kesses ni tofauti na lugha ya pengine constituency ya Nandi ambao ni pengine mahali kabila ni lugha moja.
Okay.
So mahali pale uzito yangu ni kuwaweka wote kwa pamoja, kwa ujumla, kama kiongozi kuleta uongozi usawa.
Okay.
Lakini ukifika kule juu, siasa sasa inabadilika. Ukiona sasa ile siasa iko mahali pale, usiguze mlima, mara usiguze maji.
Yeah. Tutakuja kwa hilo mweshi.
Na kwenda hiyo ni najaribu kujibu kwanza ile jambo ameniambia ni
Tutakuja kwa hilo mweshi. Tutakuja kwa hilo. Okay.
Yes.
expectation gani ulipata na ikakuwa ni so kwangu mimi najaribu kukuambia, nisema hii mambo ya vita hii tafadhali, mkigusa mmenigusa,
Ukapata ground mambo ni tofauti.
Ehe.
umeelewa?
Eh.
Kwa kuwa mimi ni cosmopolitan.
Yeah.
Sasa nina changamoto kubwa sana kufanya uamuzi ya kisiasa. Unajua kuna uamuzi ya kisiasa ambao pia unafuatilia unaegemea kwa wakati mwingi ushawishi wa chama, ushawishi wa mwelekeo ama mrengo wa kisiasa, kwa kuwa siasa ni moja, ajenda ni moja, sio mtu binafsi.
Yes.
Sisi wote kwa pamoja tunaunda serikali ama tunaunda opposition, lakini tuna malengo moja kama kwa kisiasa. So hiyo ni baadhi ya changamoto ambazo sasa ninajaribu kujifunza kwa huu mwaka wa pili. Ninajifunza, ninatafuta uzoefu, ninawauliza waliokuwa hapo awali kwamba ile expectation yangu, how do I manage? Sasa najaribu kumanage expectation.
Okay.
Nilikuja na expectation mingi kwa sisi ambao tumeunda serikali. Nilikuwa na expectation kubwa sana nikijua hiki na kiki kitafanyika, kwa kuwa pengine ukiwa kwa sehemu ambayo umeunga serikali, rasilimali itawafuata. Kufika hapa constitution inasema there must be equity. Hapa wewe umepata rais, ninyi mmepata rais kama ni mrengo wenu, lakini sasa mko na jukumu ya kudevelop Kenya kwa ujumla.
Yeah. Yeah.
Kwa ujumla.
Mhesh, ulikuwa na very difficult campaign. Kutoa Mishra pale and what he had done. Uliwaambia nini wananchi wa Kesses?
Ya kwanza, pengine nyinyi watu wana habari na kile kinachopeperushwa kwa habari hapa wakati mwingi haiambatani na ground.
Yeah. Okay.
So niliyekuwa ground ya kwanza nilikana nikaongea ukweli. Hata mpaka siku ya leo najaribu kuongea ukweli nisiwadanganye wapiga kura.
Okay. Okay.
Na Na ya muhimu pia nilijifunza hata mimi, ingawa nilikuwa naomba kura, nilikuwa kwa darasa kujua Wakenya walirefuka kitambo na sio mambo ya kupumbasa macho tu ndio itaweza kuwashawishi. Wakenya wanachukua nafasi yao na kupima kiongozi, wanapima maneno kama yale unayosema ni ya ukweli na iko na uhaki ndani yake na inatoka kwa moyo. Ya muhimu ni kutoka kwa moyo. Mimi siko na chochote, lakini niliwaongelesha Wakenya, niliwaongelesha wapiga kura.
Ukawaambia nini?
Of course kama kiongozi unajua kwamba mimi kwanza mimi nilikuwa hustler ile ya ukweli, ile ya ukweli.
Ulikuwa mtu wa bottom up.
Mtu ya kawaida.
Ulikuwa mtu wa bottom up, eh?
Nilisoma kwanza, nienda tu college kidogo 3 months ile ya kufanya, mimi ni accountant, umesikia naitwa CPA.
Yeah, CPA, CPA.
Ya kufanya mtihani.
By the way, we need to acknowledge that Dalmas CPA. Na tutakuja hapo.
Ukweli, CPA.
CPA CPA mwenzako amepata joto juzi alipoingia katika bunge la
Tutakuja hapo.
Bunge la Seneti hilo.
kitaifa na bunge la Seneti kutetea Adani.
Ndio.
Anyway, CPA, wacha tutakuja kwa hilo.
Sasa mimi nikawa nimeingia pale miezi 3, nikaanguka mtihani. Sasa hakuna pesa. Nikapata wale ambao tulikuwa na shida kama kawaida, tukajiunga mkono. Tukaenda tukaingia library, tukawa tunalipia mtihani KASNEB, mtihani kule KASNEB, tunapewa syllabus, tunatafuta materials, sisi ni walimu, sisi ni wanafunzi, sisi tunajiwekea mtihani hivyo hivyo mpaka nikamaliza masomo yangu.
That's amazing.
Kisha nikafungua biashara yangu ya kufanya watu kufanya taxes, unajua ile consultancy services. Wewe uko na biashara ya duka lakini hauna nafasi ya kuandika accountant mwenye anaelewa masuala ya taxes. Ninachukua file yako kila mwezi nafanya VAT, unanipa 2,000 ama 4,000, ninakusanya, ninalipa ofisi, nikajijenga. Kisha baada ya hapo mwaka wa 2017, wakati baada ya uchaguzi wa pili ya serikali gatuzi, nikajitoa ulingo, nikaomba kazi ya uwaziri. Naye gavana wa wakati huo, Seneta Mandago, sijui kwa njia gani Mungu alimgusa yeye, akawa anataka kupanga kila pembe ya constituency. Ikafika kutafuta waziri wa fedha, mimi peke yangu nilikuwa na cheti ya CPA. Akauliza, hii CPA ni nini? Ndio akaelezewa. Sijui nani alimuuliza, akamwambia huyu ni mtu ambaye anaelewa hesabu na kupitia ule changamoto aliyopitia kwa serikali ya kwanza, akawa anataka sasa kuleta haswa wale watu ambao ni independent wala wajulikane ndio wamfanyie kazi. Unajua siasa ni iko na mambo yake. Kuna ule mtu mtafanya siasa naye mkiwa mnajiahidi, nikiwa gavana nitakupatia kwa waziri. Wakati mwingi ule mtu mlifanya naye siasa, kuna usawa fulani na wakati wa kufanya kazi hiyo order of hierarchy and instructions inakuanga na changamoto. So wakati mwingi magavana wanapitia shida. So ni kama kwa muhula wake wa pili akasema angetaka wale watu wakisimama kama gavana wanafuata amri ambayo inafaa kufuata ndio kazi iendelee. Nikapata kazi kufika mahali pale Kama waziri wa fedha.
Kama waziri wa fedha.
Nakumbuka alama yangu ilikuwa ni chini, ilikuwa ni 51 kwa ile vetting.
Kwenye interview ile.
Lakini leo mimi ni mjumbe.
And Mwesh, bringing up jina la Mandago, I think ulihusika pakubwa katika masuala ya Finland, right?
Ukinipa nafasi nitakueleza masuala ya Finland.
Tuende kazi.
Kwa ukweli. Lakini kwanza ili nikamilishe tu safari yangu ile ulikuwa umeniuliza. So hivyo ndio nilifanya siasa yangu. Kwanza nilipata kuzoea utendaji kazi wa serikali nikiwa waziri. Hiyo ilikuwa ni awamu ya kwanza kwa public sector. Ile nyingine ni private. Nikaelewa kwamba kuna tofauti ya biashara na huduma. Ile ingine nilikuwa nafanya kazi wanabiashara,
Saini huduma, services to the common mwananchi.
ninawapangia makaratasi waweze kupunguza taxes na waweze kuweka faida. Hapa ni service delivery, kudeal na temperament ya watu waliopiga kura, wanaojihisi wako na haki. Hapo ndio nikagusa uongozi wangu.
Yeah, that's amazing.
Na nikiwa ninapangia yale rasilimali machache kuona kwamba maendeleo ya kaunti iweze kwenda mbele. Na nafasi ingekuwa nitakwambia zile miradi ambayo tulitenda.
Tutakuja hapo, kwa sababu ni swala ambalo lipo mahakamani pia, lakini tutagusia kidogo kuhusiana na kwa kiasi.
Tutafika hapo. Nitakuelezea tu mambo mengine kando na huko.
Tutaeleza baadaye, tutaeleza baadaye hayo.
Naomba tuzungumzie wewe sasa 2 years baada ya
2 years in office right now.
Ndio nakuja hapo.
kuchaguliwa.
What have you done kwa wananchi wa Kesses?
So maybe kukamilisha tu ni kwamba nilipokuwa na ushindani na ule mpinzani mwenzangu aliyekuwa mahali pale, yule alifanya siasa ya juu ya pesa, mimi nikaenda chini, nikawa natafuta watu wachache, yeye akitafuta watu wengi. Hivyo ndio uongozi nikapata, sio kupitia pesa, but kupitia kushawishi, Na hivyo ndio najikaza.
Kushawishi watu.
So miaka 2 yangu ambao nimefika mahali pale, kwa kifupi nimejaribu niwezavyo licha yao changamoto mingi ambao nimesema kwa maneno ya masuala ya stima. Kwa sasa I think nimepeleka miradi zaidi ya 20.
Tuzungumzie yote, Mhesh, kama kuna time, kama kuna ile ambayo nakumbuka, definitely huwezi kumbuka yote.
Kwa sasa, ungetaka nitaje mahali ama niseme tu kwa
In all honesty. Taja mahali pia na mahali ambao umefanya.
Kama kwa sasa Kuna mradi unaendelea wa Cheporor ambao unaendelea kwa kukamilisha hiyo kijiji yote, itakuwa inagusa zaidi ya watu 500. Unaendelea, sehemu moja imekamilika, sehemu nyingine sasa inaendelea. Sehemu ya Kerita Kapkoiga imeendelea. Nyumbani kwetu pia sikusahau nyumbani mahali nilikozaliwa. Pia nilianzia mahali pale kwa kuwa wao wanahisi kwamba huyu ni kijana, kwa sababu waniiti Ruto, waniiti Julius, wananiita Kipleting. Yani ile jina nyumbani.
Kipleting inamaanisha nini?
Kipleting mtu alizaliwa hapo saa 8 mchana. Ile kwa Ting, unajua ile saa 8 saa 7 hivi. So pia nimeweka stima mahali pale. Nimeweka mahali inaitwa Kaptingia, Kapsundei. Sasa kuna mahali inaitwa Shambambia, Chirchir. Mahali inaitwa mradi wao unakuja. Kuna mradi ya AfDB 2 ambao sasa umenipatia miradi 9, survey inaendelea sehemu mingi. So kwa ujumla sasa inaelekea karibu 30 na zile ambao iko katika pipeline inakuja. Kwa masuala ya barabara pia, licha barabara ni kazi ambao kwa ukubwa ni kazi ya county government. Lakini kwa vile nilikuwa nimepata uzoefu ya muhimu, nilikuja kuisimamia utendakazi wa KeRRA, nikakarabati mabarabara ambao kwa sasa licha ya mvua ya juzi iliweza kuistahimili hali ya mvua, na hizo ndio ambao inasaidia wananchi, wakulima. Sehemu kubwa ya Kesses ni wakulima na wanahitaji kubeba mazao yao kwenda kwa soko. Hiyo ni kazi ambayo nimefanya. Ujenzi wa shule. Nilipofika mahali pale nikaona kwamba hakukukuwa na uangalifu zaidi ya kubadili hali ya ujenzi wa mashule kupitia ule pesa ya NGCDF ambao naona iko na changamoto kidogo. Ninavyoongea kwa sasa, kila pembe ya Kesses kwa mwaka wa kwanza ile budget ya 2022-2023 niliweza kubadili mashule. Kuna mashule kama ya Toror ambao kwa sasa ukienda mahali pale ni shule sakafu ni ile ile ya zamani, imebambuka na ni ambao mtoto akikaa unaona venye hiyo pana venye inakaa, unaona mwanafunzi na ni sehemu baridi, sehemu ya Subukia Primary ni sehemu ambayo jamii ya Wakikuyu wako sehemu ile.
Very sad situation.
Nimebadili Mchorwei. Ukikuja shule ya Telet ambayo ilikuwa ni ya mabati, nikawajengea madarasa mawili, madarasa mbili. Nikaenda kama Ndungulu nikapata siku moja nilienda mahali pale ikanyesha, ni ofisi ilikuwa ni ya mabati, maji ikaingia, ikabidi tubebe tukalie juu ya madawati ya ile ambayo imewekwa mahali pale. Nimewawekea ofisi ya kisasa ambayo iko mpaka na tiles kapchorwa na mashule mengi kwa sasa. I think kwa mashule yangu zaidi ya 140 tayari nimechapa mashule zaidi ya 60, 70. Na ingine ambao sasa nimeanza kupeana pesa. Ule mfumo ambao nikakuja kutumia ilileta uwazi ni ile labor based. Ile labor based unapatia pesa shule, wanakamata wanasimamia. Ile nyingine ilikuwa na changamoto ya kuweka tender form. Ile ya tender huwa wale wanakamati wanasimamia, na wakati mwingi leo ni mjumbe huko upande huu, wanaweza kujipanga na wakijipanga waanze kufuatilia interest yao, uta lose on it. Mimi nikasema nifanye kazi na wananchi, na mimi mwenyewe ninapeleka pesa. Siku ya kupeleka hundi ninakuja ninaambia wananchi wakuje, wanaona pesa yao nimewaleta. So wale wanakamati pia ambao walichaguliwa na wao kusimamia shule fulani, kazi yao wanaifanya. St. Catherine Secondary School ambayo ile double intake ilipokuja, wa capacity yao waliokuwa nayo hapo awali ni watoto 400 kulala, watoto 600. Lakini double intake ilipokuja sasa wako na watoto zaidi ya 1000. Na ukifika hapa, nilipofika mahali pale wamegeuza dining hall kuwa dormitory. Nikawajengea dormitory ya ghorofa ambao ninaenda kufungua mwezi wa 10 hivi tukielekea hapo, ambao sasa imekamilika, wanafanya fixing.
Amazing, sana.
Wakati mwalimu mkuu alibadilishwa, yule alikuja sasa ilibidi ku take time kufanyia handing over.
That's a secondary school.
Yes, a secondary school. Cheptiret Boys sasa ninajenga, nimefikisha foundation administration block, shule ambayo mimi kwa Kesses niko tu na shule nne. Cheblaske ambayo ni boarding, Cheptiret ambayo ni boarding, Kapkoiga Girls ambayo ni boarding. Hiyo ni mashule na St. Catherine.
All right.
Those are only four schools. Ni mbali mashule bado iko chini. Zile zingine ni day school zaidi ya 10 na.
Na mheshimiwa, hapo hapo ni kupeleke katika mjadala ambao uliweza kutaja kuhusiana na NGCDF.
Yes.
Kila mbunge ambaye tumekuwa naye katika kipindi hiki, na Solomon Zuli atathibitisha hili, na vilevile kule kwenye Maisha Asubuhi, hauwezi ukamuuliza mbunge swali kuhusiana na kile ambacho ameweza kukifanya bila kutaja NGCDF. Lakini sasa mahakama inasema kwamba NGCDF ni haramu.
Inategemea jinsi kotini ilivyotazamia. Wajua kwamba CDF kabla NGCDF ilianza hapo awali mwaka wa 2002, mwaka wakati wa uongozi wa Kibaki.
Na ilikuja ikaleta usawa kimaendeleo kwa nchi zote za Kenya. Wakati ule mwingine awali maendeleo ilikuwa inaelekea mahali siasa ipo, mahali uongozi ipo. Wengine walikuwa naumia. Wakati ule tulikuwa tunafanya maharambee kujenga shule ya matope. Kama mnakumbuka, mimi sijasahau wakati marehemu Makto alikuwa anaishi, huyo ndio alikuwa kiongozi tunamtafuta akuja atuchangie, alafu tukipata 80,000 tunajenga shule ya matope yenye mimi nilisomea, shule yangu ya Tulwamo Twin Primary.
Very true. Very true.
Lakini wakati CDF ilikuja tukaona mabadiliko na tena kwa usawa. Kwa kuwa CDF ilikuwa inaangalia, haiangalii chama, inaangalia mbunge, eneo bunge. So kama sasa tuko na eneo bunge 290, hiyo NGCDF inapatikana kila mahali. NGCDF yenye nimewaelezea inasimamiwa na wananchi wenyewe. So kumaanisha public participation is unquestionable.
Na by the way, they need to understand kwamba mwisho hauna control ya hii pesa. There's a board.
Ndio nakwambia kwanza. So CDF ikawa imetekeleza hiyo miradi na ilikuwa inaangazia side ya shule, ilikuwa inaangalia masuala ya kilimo, masuala ya mifuko, masuala ya barabara, masuala ya masoko, masuala ya hospitali. Lakini baada ya katiba mpya kutekelezwa ambayo ilileta serikali mbili, ikawa imegawa kazi, imetenga kazi under fourth schedule ya constitution. Sasa zile kazi zingine ambazo zilikuwa zinafanywa na CDF ikawa sasa imepelekwa wapi? Kwa county governments. Na sheria ikasema functions, money follows functions. So zile pesa ambazo zilikuwa zinaenda county zikaenda. Sasa ikalete sasa 2015 mtu alipo challenge, sheria ikabadilishwa, ikakuwa repealed, si ku amend. Ile ingine ya CDF ya 202 ikawa imefutiliwa mbali, sheria mpya ikaletwa ya NGCDF sasa, National Government Constituency Development Fund ya 2015. Ile sheria inaangazia tu zile vitu ambazo zinafanywa na serikali kuu, lakini under decentralization, kama decentralized funds. Itaangazia masuala ya elimu, elimu kwa ujenzi, miundo msingi, infrastructure, na pia kwa kusupport wale ambao ni underprivileged in the society through bursaries. Vitu ngapi? Alafu ya tatu ile ambao ni cross cutting, maneno ya masuala ya environment. Kwa kuwa environment masuala, pengine ukichimba kujenga shule utakuwa umeharibu environment, utaregeshaje environment? Ingine iliyokuwa ni masuala ya sports. Lakini tena counties wakaenda kotini, wakasema pia michezo ni kazi yetu. Tukaamend kule bunge, sheria ikabadilishwa. Sasa maneno ya masuala ya mchezo imeenda county. So NGCDF ina deal na vitu vitatu majorly. Iwapo itaunda daraja ama barabara, ni ile inaelekea kwa shule kufacilitate education. So ni vitu viwili, education na maneno ya environment. Pale ikawa mjumbe kulingana sasa na jambo lingine ni kwamba walikuwa na debate role ya member of parliament. Constitutional wise iko na mjumbe ako na vitu tatu: oversight, representation, legislation na ingine ni budget making process.
Oversight, legislation,
Vitu vinne, lakini haina implementation. So debate ikakuja, what is the role of member of parliament? So amendment ya pili, kuna 1% ya hiyo pesa ilikuwa inaenda kwa oversight, ambao kulikuwa na oversight committee ambao member ni member of parliament na wengine ambao watasimamia ku oversight au wengine ku implement projects. So pia hiyo ikatolewa. Sasa mjumbe anatumia mshahara yake ku oversight kazi yote ya serikali. Jua NGCDF ni function ya National Treasury, State Department of National Planning, ambao wameiunda, wameibuni saka inaitwa NGCDF Board wakiwa Nairobi, ambao mbuni ni CEO. Wao pia wakatekeleza wajibu yao ama wakadecentralize kwa NGCDF committee, ambaye pia wametoa mbinu na mikakati ya kuchagua hiyo committee. Kuna wale wa ulemavu, kuna akina mama kulingana na constitution, kuna ambao watarepresent pengine waitwaje, women rep, ofisi ya women rep ita nominate, kanisa ita nominate. Hiyo maswala yote mahali mjumbe anapewa nafasi, I think ni mtu mmoja ama wawili ambao watarepresent kazi yake mahali pale. So kwa ile committee sio control ya mjumbe, ila sasa mjumbe ana provide oversight ile tu. Sasa kwa kuwa iko kwa constituency, patronage ya mjumbe na wananchi watamfikishia yeye kwa mahali pale on the perception ya kupatronage. Lakini utekelezaji wa kazi, utendaji wa kazi ni NGCDF board wakisaidiwa na NGCDF committee pale chini.
Katika uamuzi wa mahakama, na ni swali la kufuatilia kabla Zuli achukulia hapo, ni kwamba NGCDF inakwenda kinyume ama inakwenda against the spirit of devolution.
Kwamba ugatuzi ndo kipengee cha pekee ambacho kipo rasmi katika katiba ya nchi ambacho kinaruhusu mgao wa fedha kutoka hazina ya kitaifa ama serikali ya kitaifa kuja katika kiwango cha kaunti, kwamba hamna katika muktadha wa kifedha hamna ngazi ambayo ni constituency. Kuna ngazi ambayo ni kaunti na baadhi ya kaunti zimeweza kutengeneza ngazi ambayo ni ward, kwamba siku hizi baadhi ya kaunti zina ward fund na mjadala kama huo, lakini ikija kwa constituency kidogo hakuna provision ile ya kisheria ambayo inaruhusu kuweza kutengeneza ngazi ile ikija kwa mgao wa kifedha kutoka kwa serikali ya kitaifa. Sijui kauli yako hapo vipi?
Mimi sio wakili, na pia kwa heshima, kwa kuwa mimi niliswear in kuprotect, kuheshimu sheria na pia kuheshimu what do you call arms of government, kwa heshima ya kotini, lakini pia kwa uangalifu ya hali ya kawaida.
Katiba.
NGCDF board is a function of national government. Tuko pamoja? Committee ni mbinu ya kutekeleza kazi yake. Na ukitaka kujua, ukienda under Public Procurement Act and Asset Disposal and its regulation, especially regulations of 2020, imeelezea mbinu ya kufanya procurement, ikisema hiyo open tender, direct tendering, hiyo kama ni government to government, na pia kuna nyingine ambayo inaitwa community based procurement method. NGCDF imeadopt hiyo process ya kuexecute under community based procurement method ambayo wananchi wenyewe wanatambua project yao through public participation na wanaisimamia project yao kupitia implementation ya NGCDF board ili waweze kupata hiyo manufaa. Hapa kotini inajaribu pia kutuchanua kwamba utendakazi wa hii fedha inaambatana ana kwa ana na ule wa devolution. Kotini inajaribu kureflect kama kuna another level of government ya tatu. Hiyo ndio sasa masuala ambayo ipo mbele yetu. Na ukiona ile mchakato iliyokuwa ya NADCO, inaitwa NADCO, eh? Ile National Dialogue, waligusia na wakasema we need to entrench, kwa kuwa pia ukienda leo, wewe ukipiga simu leo, upikie ule mzazi kule nyumbani, hata akuambie tu tofauti ya CDF na county, watakwambia ili CDF ikuje.
NADCO, Yeah, National Dialogue, yeah, Very true.
Kwa kuwa kazi yake inaonekana na ni direct. Kwanza wanaoni wenyewe pesa. Lile nyingine iko na muziki yake. Licha ni pesa mingi, lakini Nakwambia hata leo ukifananisha uone zile kazi inafanyika.
Ya county iko na muziki yake.
Hii kwanza iko na uwepesi. Wananchi wenyewe wanasimamia. So audit ya kwanza ni wananchi. Kama leo nikienda shule niwapatie ndio hii cheki yenu ya 2 million ya kujenga hii ama kukarabati shule ama kujenga madarasa mangapi. Wanachua pesa yao. Wao ndio wenyewe watatumia wakati wa kufanya tendering, wao ndio wenyewe wata supply materials, watafill hiyo pesa na ina grow economy yao.
And Mwesh,
So sasa ile jambo ambalo tuko nayo kwa bunge sasa ni kujadiliana baada ya kupewa advisory na kotini.
Na kotini, yeah.
Sasa na ni jukumu la bunge kuweza kutunga sheria. So haina makosa, inasema kotini inasema murekebishe. Mahali tunaona kwamba italeta kisungumkuti murekebishe. Licha ukiona ukisoma sana ile uamuzi ya kotini imeegemea sana ile CDF ya kwanza, kumaanisha ile kesi ambayo wameamua nayo ni ile ya CDF kabla NGCDF. So ile appeal ambao sasa That's yes.
But that was CDF na this is NGCDF.
CDF. So hakuna kesi.
So there's a difference between the two.
Yes. Ile kesi ingine ilikuwa ile sheria ingine ilikuwa repealed.
Ilikuwa ya CDF.
Sasa appeal imefanywa kule. Lakini licha ya hiyo pia ipo hiyo gap kwamba ni vema iweze kutajwa kwa ile kuna unajua kwa constitution wish ningekuwa na time nikusomee, ina discuss about decentralization of funds. Lakini sasa inafaa kutajwa vizuri iwe kwamba NGCDF sasa ikuwe rasmi kwa constitution. Hiyo ni mtihani kwetu kwa kama wabunge.
Nafikiri Mwesh, we give it up to you Dalmas, lazima tuseme Mwesh, at least hatujasikia scandal kuhusiana na mambo ya CDF katika constituency yako for the 2 years you've been there. Sisi huwa tunasemaga kwamba mgala muue lakini haki yake mpatie.
Ukitafuta scandal utapata. Unajua wenye wanafanya kazi nao si wewe. Kwanza committee ni watu wengine na ni watu ambao wako kwa village. Na unajua kila mtu mwingine akipata mwingine inategemea usimamizi wake. Ni ile sasa mimi oversight yangu niko strong. Sasa unaona wakati wa kupeleka pesa mimi niko hapo. Wakati wa kupeleka pesa mimi mwenyewe ukiona ukifuata Facebook yangu ninaenda kuona mradi. Kama juzi nimekuwa kwa ofisi ya chief ya Rescos.
Tumefuatilia Facebook yako,
Nimeenda kuona ikiendelea. Na contractor alipoambiwa alileta mabati haraka, ilikuwa imechelewa kidogo. Kufika pale mabati inashukishwa, nini inashukishwa, mheshimiwa amekuja. Mimi nikirudi nimemwambia narudi next week, wameroof wako wanaelekea kukamilisha.
Plastering, nataka nikuje niende tufungue.
Amazing, amazing.
Umeelewa? So hiyo ni mimi kama mimi. Lakini ukipata mjumbe mwingine pengine ako na kazi nyingine, ama upate mtu mwingine ako na biashara zake. Wakati mwingine ukiwa na biashara ambayo ina conflict, wale wengine wakikusoma na unajua wala hawakuomba kura. Na unajua raia naye kuna hawajajua utofauti ya hii mambo. So raia wanaona CDF na mheshimiwa. So kuliko kura yako iungue, unaweka bidii. Sasa hujasikia. Lakini utajuaje nikienda operation na hii pesa ya operation mimi sijui? Utajuaje siko wapi? Saa hizi tunapeana bursary. Hata unajuaje unaenda kwa ground unasimamia wakati wanapatia watu. Ya muhimu ni kuhakikisha kwamba nisipate kelele, na nikipata kelele niulize.
You have mentioned a very important issue.
Lakini kuna vitu zingine hapo huwezi jua.
Ume mention kitu muhimu sana mheshimiwa, bursaries.
Yes.
What are you giving kwa wananchi wa Kesses?
Mimi awamu ya kwanza nilijipata kwa shida kidogo. Juu ilikuwa unajua unakumbuka kulikuwa na hii kesi ya ilikuwa kesi tu ilikuwa inaendelea. Ikawa imesimamisha kwanza NGCDF, pesa ikachelewa. So pesa wakati kotini ilipotoa kwamba haina shida, sasa pesa ikareleasiwa. Ilikuwa ni karibu mwisho mwisho ya mwaka ya June. So kwa haraka tukapata ile pesa tukaenda kugawa, tukatumia ile mtindo niliyopata mahali pale. Ile unachukua plain form, wangapi wanataka, watu wanaenda wanapiga kura. Baadaye nikakuja kuevaluate, nikaona walio na shida hawakufikiwa. Unajua kuna watu wamedevelop nayo ujuaje. Wengine pia wanakuja hawana haya. Unajua kuna Wakenya wengine hawana haya, wanakuja wanaona bursary ni haki yao kwa kuwa walipiga kura. Kwa wanapanga laini. Sikupata wanaweza kukutusi. Baadaye tukakuja tukakaa chini na wao.
Very true.
Nikawauliza, hii bursary na msome NGCDF Act, mnajua madhumuni yake ni nini? Wengine wakasema tunajua kwamba mimi kama Mungu amenibariki niko na shamba, niko na maziwa yangu. Mimi ni afadhali kuliko single mother mwenye hana chochote. Kama mtoto ambaye nilikuja nikampata anatoka mahali inaitwa Ketiblong, ni wa jamii wa si wa hapo. Nakwambia Kesses ni cosmopolitan. Lakini wananchi wakaniambia huyu ingawa si wa hapa lakini alinunua point moja hapa, huyu mama hawana chochote na mtoto amepata 399 marks. Sasa angekaa nyumbani. Nikakuja nikatafutia shule Mangu na nikaweka kwa enrollment ya CDF. So huo ndio nikawaambia tutumie moyo tuone yule, kwa kuwa hata tusipopatia bursary tutafanya harambee. Na nyinyi ndio mtaita harambee. Tukakubaliana. So kenye tulifanya ni kukaa chini tukahesabu ile villages tuko nayo, tukakubaliana ni mbinu ipi tutafikia kila kona. The only way is kufikia kwa kupitia vijiji. Niko na vijiji ya 512 kwa eneo bunge langu. Hiyo ni kumaanisha wazee wa mitaa 512. Nikawaita mkutano na machiefs tukaongea tutafanyaje. Tukaita mkutano ya hadhara ya kwenda kugawa kwa sublocation level. So vijiji wote walikuja. Kufika mahali pale tukagawa, tukasema target yetu sana ni watoto wa day school. Na utaniuliza kwa nini?
Kwa nini day school?
Hao ndio wale ambao hata kama wako na capitation ya 22,000, kuna wenye mtu hata kupata 1000 ama 2000 ni shida.
Very true.
Hata yule ambaye angeenda boarding ni shida. Lakini utapata mwingine mwenye alikuwa anapenda masomo kuliko aende kwa pikipiki, ataenda kwa hii day school. So tukasema hao kuliko kwa kuwa walikosa kwenda mahali pale wapate masomo. That's why we focus on them. So kila kijiji napatia watoto 10 ya day school. So kama sublocation ni vijiji ama location kwa ujumla ni vijiji 40, hiyo ni watoto 400 kwa location.
Amazing, amazing.
Sasa wenyewe wanaenda kando pale. Nami kama accountant, kama sasa CPA, nikakuwa mjuaji. Juu wengine wanakujanga wana fake documents pale. Nika develop data capture form. Wanakaa, wanaenda wanakaa chini wenyewe. Kwanza wanaambiana tuanzie mtoto ya nane. Kwa fulani tunajua mtoto ako nyumbani. Wanapatia ile imebaki ni nani leo atapata? Huyu anapata. So next year wewe hautapata. Yani wale wako afadhali. Lakini kwanza wame sort out their problem kama community wenyewe.
Na tukija Kesses Mwesh, this is what is happening, right?
Yes.
Kwa sababu tutakuja Kesses.
Si utaidi. Leo muende saizi mtaulizwa. Hata msiniambie mnaenda.
Tutakuja.
Na msiniambie mnaenda.
Wewe tutaenda na wewe, tutaenda na wewe Mwesh.
Mwende kwanza muulize mkikuja. Ndio tukikutana.
Na labda Zuli, tumkumbushe msikilizaji iwapo wewe ni mkazi wa Kesses na unataka kuunga mkono ama kupinga ama kuchangia kipindi, bila shaka nambari zetu za simu ziko wazi kabisa.
Kabisa.
0719 012 700.
Yes. Bila shaka ndo nambari ya kuweza kuzungumza nasi 0719 012 700. Yes, mheshimiwa, tuendelee.
So kwa kifupi sasa hiyo form wakienda pale wamekubaliana, wataandika majina yao. Ofisa mmoja nimempatia kama secretariat, wana sign. Alafu wale ambao wamekubaliwa na wale wengine wana move kwa desk ambao nimeweka mahali pale. Nachukua whole committee ya whole secretariat. Ile desk ya kupeana form application. Au wapeane ovyo ovyo. Ile form application iko serialized. Tena iko na color. Kila ward iko na color yake. Niko na ward 4. Baada ya hapo kuna summary form.
Ya wale ambao wamepata na serial number ya kila form application tunaweka kwa ukuta ya ofisi ya chief.
Amazing, amazing.
Sasa hivyo ndio tulifanya na tukafaulu.
Yeah. Uliwapatia ngapi ngapi, Mweshi, tukimalizia tu kwenye Manake hizi dakika zilizosalia tutazungumza siasa za kitaifa na utueleze tu.
Day school. Ningetaka tu avoid siasa ya kitaifa, tuongee maendeleo. Kwa kuwa mimi niko kwa maendeleo sana. Anyway, day school tunapatia 5000 kwa kuwa serikali inapatia 22,000. Tunataka pia mzazi ajikaze kidogo, hata unije mtoto yake. Because sasa ukifanyia chochote, how will your child feel? Hata wewe mwenyewe una hard work. So nakupatia nafasi, tafuta 5, nakupatia 5.
Kwa sekunde 30, kumekuwa na mjadala zuri kuhusiana na kuweka hizi hazina zote za kufadhili elimu katika kapu moja. Na cha kushangaza ni kwamba mjadala huu ama gumzo hili lilianzia katika bunge la kitaifa kuko huko, lakini jana nikisikia nyinyi wabunge mkizungumza, baadhi yenu mmeanza kubadilisha msimamo, mnaanza kusema hapana bwana.
Hiyo ilikuwa ni maoni ya mtu binafsi. Speaker alitoa maoni yake, Kotini alitoa, Chief Justice alianza kutoa maoni yake, Speaker akatoa, hiyo ni maoni, hiyo ni maoni.
Hapa.
Ja, swali kubwa ambayo tunafaa kuuliza, ukiona budget ya Kenya, sekta ya Ministry of Education inaongoza. Juzi ilikuwa na zaidi ya bilioni 650.
600.
Wamemaliza shida ya elimu?
Bado.
Unaona maneno ya university ikoje?
Iko mbaya sana.
Capitation iko?
Iko.
Sasa leo mkisema tuna collapse, mimi kama mjumbe ambao ninajua eneo bunge langu, ninajua watu yangu na hali walivyo, mimi nikiwa mahali pale, nikiwa oversight direct, wakigawa hii kidogo na wanafeel inawatosha, are they going to tell us we collapse na education ikuwe free? Kama itakuwa free, kama itakuwa free for primary, free for secondary, free for university, hata mimi sitaki hii siasa ya bursary, sometimes inatuumisanga.
You're good to go. You support that. Tulikuwa na women rep wa Kiambu na akasema go to the counties. I mean, go to the constituencies. Eh? Dalmas.
Yes.
Na angalia zile kazi ambayo CDF imefanya. Mweshi amekwambia amejenga out of 140 schools, he's done 60 in 2 years. Kuna shule umeona imeandikwa Ministry of Education?
Usiniweke kwa vitina.
So kwanza, lakini huu mjadala wa bursary ni jambo nzuri iwapo serikali itachukua sasa jukumu kama maserikali zile zilizoendelea. Licha hizo maserikali zilizoendelea kama ya Marekani, juzi nimekuwa Belgium, hiyo ni EU.
Ulienda ku benchmark, Mweshi?
No, not ku benchmark. We are doing, mimi niko kwa kando na kamati ya fedha, niko kwa kamati ya regional integration. Na mnajua tuko na kazi kubwa ya ku effect regional integration yetu ya EAC. Kenya ikiwa ni member na ile nchi 9 ambao sasa tumekamilisha masuala ya kisiasa. Sasa tunaelekea masuala ya fedha. Mnajua EU wanatumia euro. Bado tuko na changamoto. So we are doing a report kuona kwamba kama bunge la Kenya ni vipi ambao tutaweza kuendelesha kuikamilisha ili kuweza kubenefit kama members. So lakini kuwa mahali pale, taxes yao is zaidi ya asilimia 50.
It's good, Mweshi, kwamba unakaa katika kamati ya fedha.
Ya fedha, yes.
Have you sold Jomo Kenyatta International Airport? Do we call it
Shikilia hapo hapo, shikilia hapo hapo. Naomba tuje tuanzie hapo kwa sababu naona tutaingia katika masuala ya kitaifa.
Junet Mohamed alisema tuibadilishe jina Dalmas, badala ya JKIA tuite Mumbai Airport.
Tutakuja hapo.
Anyway, tuko naye mbunge wa Kesses ambaye ni Mheshimiwa Julius Rutto, CPA by the way. Mweshi, kuna time unakaaga hivi unasema, ai, mimi ningekaa tu nikakaa na kazi yangu ya accountancy. Hii mambo ya siasa hii ya kazi gani?
Mimi sijai gairi ama kuchuta. Pia utumishi ni wito. Kama mimi yangu naona that's why na kila wakati nikipata fursa sina ya kushukuru gavana aliyekuwa gavana Mandago. Hiyo mbinu alitumia mpaka nikapatikana kwa waziri. Watu wako wanajua niko na uongozi na niliposimamia hiyo wizara mpaka siku ya leo, hata lilo jina waziri bado nimeitwa mpaka siku ya leo. Na nikajua niko na wito ya uongozi. So mimi bado ninaona kenye kinanisumbua ni kudeliver. Hii kama sasa shida ya stima kwetu ambao ipo shida kubwa sana, itakuwa furaha yangu nikiona nimeweza kufikia asilimia ambayo ni bora kuliko hali ilivyo. So sijagairi ama kuchuta. Licha ipo changamoto mingi, haswa changamoto ya fedha ambayo kama mjumbe lazima ukue uko sawa, kumpata mafuta, kutembelea raia kila wakati, na pengine kusuluhisha shida madogo madogo ambayo ni ya kawaida ya kijamii, ambayo unafaa kama kiongozi uweze kutatua ukipata nafasi. Bali licha ya hiyo yote bado ninafurahia kazi yangu. Na nikipewa nafasi, wao wakinipatia nafasi, nitaendelea kuwafanyia kazi. So tukikamilisha ulizo jambo ya Mimi sina habari, haijafika kwa bunge mswada ya kuuza Kenya.
Adani.
Kwa kuwa kuuza uwanja wa ndege ni kuuza Kenya. Na huwezi uza sehemu moja, unauzaje public utility kwa mtu private? Kenya mimi najua tu ni kwamba serikali zote, si Kenya peke yake, hata serikali zilizoendelea huwa wanapeana kitu inaitwa public private partnership ama ile inaitwa concession. Mtu ana run kutumia public asset kama uwanja ndege kibiashara, ana negotiate na serikali na kusema nyinyi mnapatanga shilingi ngapi mkisimamia, pengine kwa mwaka kama uwanja ndege Jomo Kenyatta naambiwa anapata 47 billion kila mwaka. So pengine mtu aseme mkinipatia, nina mbinu ambao ninaweza kuibadili hapa, niitekeleze hivi na niweze kuipatia serikali pengine bilioni 60 ama kwa mwaka wa kwanza bilioni 50, niongeze namna hii. Pia nina mipango hipi na yapi na kipi ambao ninaweza kuona kwamba maswala welfare ya wafanyikazi nitaweza kuilinda, kulipa ushuru na mambo mengine pia kando na kulipa ushuru. Njia kuna kando na kulipa ushuru na ile surplus ambayo huwa una contribute kufinance the budget ya nchi ya Kenya. Na nchi zote, OR Tambo, South Africa inaraniwa through concession. Nilikuwa Belgium, nikaenda Antwerp, Port of Antwerp, ambayo ni port kubwa sana.
Port of Antwerp,
Wamepewa parts, inamanajiwa na watu binafsi under concession. So Ports Authority kazi yao tu ni kuangalia hali ya usalama, ile vitu ya kusimamia asset yao, lakini mwenye ana run biashara, kumanage maneno ya meli, kutoa mizigo, kufanya nini, ni watu binafsi, na kila kukija wanapeana rasilimali.
Lakini Mheshimiwa Rutto, haikupatii wasiwasi na haifai kutupatia sisi Wakenya wasiwasi wakati ambapo mbunge ambaye ndiye mwakilishi wetu sisi kama wananchi wa Keses kwa mfano, na si wewe peke yako, wabunge wengi ambao tumezungumza nao wanasema hawajui, hawana taarifa, hawajui kitu gani kinafanyika.
That's why sometimes, that's why nakwambia, Ipo tu jambo moja nikija juzi waziri aliulizwa, Waziri Chirchir, na akasema it is just a proposals ambao wametoa.
Huoni kwamba lazima tuwe na wasiwasi?
Unajua kuna mikakati ya kufanya public procurement. Hata kama ni private partnership pia inapitia public procurement. So kama ifika hiyo upeo, hatujaona wametake oversight. Tukiona wametake oversight ndio tutauliza that is illegal.
So mnangoja.
So tunangojea pia public participation. Na pia kama kamati ya bunge wataambiwa sasa kama serikali tumepata proposal ya Adani, na pia si Adani peke yake. Why Adani alone? Tunataka kuona pia makampuni zingine.
Very good question.
Hiyo ndio uwazi.
Very good question.
That is transparency. Na iwapo kuna progress ambayo imefanywa kwa uchini, sasa hata mimi kama mbunge nikifanya kazi yangu nikiwa katika sehemu ya serikali sitakubaliana nayo. Siwezi kubaliana nisimame kwa wakati nimechukua Biblia na niliswear in kuprotect sheria, kuprotect interest ya wananchi, nikubali. So mimi bado nachukulia hiyo ni siasa ya kawaida. Wajua kama Kenya. Kenya saizi we are in a fragile, waitwa fluid. Anything kidogo yenye kwa Kenya hawajajua Inalipuka kama kitu ingine.
Ina trigger tu.
Mpaka juzi nikiwa ng'ambo, nikiwa EU parliament ya EU, mzungu fulani kutoka Finland ambaye ni legislator, one of the legislative member ya EU, anajua siasa yetu kupitia mtandao. Yani watu wa nje wanajua siasa ya Kenya kuliko venye wanaelewa siasa yao, ama kuliko venye sisi tunaelewa.
And there's nothing bad with that.
Which is hiyo ni kumaanisha ile uhuru, ile demokrasia tumejipatia imetuinua.
There's nothing bad with that, Mwesh.
Kumaanisha Wakenya wote wana participate katika hali ya uongozi na usimamizi wa nchi ya Kenya. Ile tu mimi ningependa kuwauliza wanaosimamia waweze kutia bidii. Wakenya wasiende mbele yao. Wakienda mbele yao inaharibu kila kitu. Before muanze kujulisha Wakenya pengine development plan yetu, strategic plan miaka 3 ijayo tuna intend kufanya hivi. Ikikaribia hapo tunataka kuona wizara wakitangaza ile mjadala ya baraza la mawaziri wakitangaza kwamba inanuia itafanya hivi, tuone notice wakiinvite.
Mwesh, you're just saying kwa sababu you're in government, right?
Not even that. Because let me tell you, Kenya,
It's true you're saying that because you're in government.
And I'm no. Lazima pia tukubaliane. Kenya itaisha leo. Sisi tutaondoka. Lakini Kenya itabaki. Tuko pamoja. Wakati imewekwa mipaka za Kenya itabaki na itasonga. Wenye waliokuweko walienda, kina Moi walienda, sisi tuko na tutaenda. So ya muhimu kama Wakenya pia uzalendo wetu ni ya muhimu. Kwamba katika hali ya uzalendo wetu pia tukuwe na wivu ya kujichunga. Lakini tukiwa ndani hapa tulimane ngumi. Lakini ikifika nje tukuwe na wivu ya kujilinda ki information na pia katika ile mjadala ambao tunaupea ili so that we don't expose our marketability iende chini.
Wajua Wajua mheshimiwa amejibu swali ambalo nilikuwa nimuulize, kwa sababu wananchi wanafaa kuhusishwa na ni mojawapo wa mambo ambayo yapo katika katiba mpya hii ama katiba ya mwaka 2010 kwamba wananchi wanafaa kuhusishwa kutoka mwanzoni na vile vile katika kila hatua. Na nafurahi kwamba mweza kulitaja hilo.
Hata mimi sasa nauliza iwapo Pata leo nijue kwamba kuna biashara imefanywa ati wameprogress na hii Adani na hatujajua. Mimi nitakuwa wa kwanza utaniona nikisign ile kazi inafanywa kule bunge.
Naomba tusikilize sauti ya naibu wa rais kwa dakika 2.
Rigathi Gachagua.
Rigathi Gachagua vile vile.
What a thorn in the issue. Tusikie.
Yes. Ndio hii hapa. Alafu tutapokea simu, sio?
Bila shaka.
Acha tuone upande huu wa pili.
Former Vice President, people of the mountain are very good people. They are very trusting and they are very kind and they are very loving. They return love with love. They return kindness with kindness. They are very forgiving, but they don't forget. I appeal to everybody to treat the people of the mountain with kindness because it's the right thing to do.
I want to tell Deputy President, go tell Riggy G, God is on the throne.
Alikuwa nimepata fununu njama fulani ya kugawanya upinzani, lakini pia tukasikia kuna njama ya kugawanya mlima. Nikaeleza His Excellency ya kwamba ukiona mwenzako anyolewa kichwa chako tie nini? Maji. Tumeanza kusikia kule Nyahururu kuna njama inaendelea, Your Excellency. Leo tuko hapa kwa moto wa Endarasha. Na wale ambao wanapanga kuwasha moto mlima huu, nataka niambie watu wa mlima, Your Excellency, mlima huu una marafiki. If the day comes and this mountain calls upon us, we will stand with you, you will not walk alone.
Myself and my political base, the Mount Kenya region, have no problem whatsoever with Raila Odinga. In fact, what people are saying, and it's very interesting, they are saying a Mount Kenya king does not pronounce himself twice on a matter. Our son, President Uhuru Kenyatta, had pronounced himself on this matter. So that pronouncement carries the day. As we stand today, me and the mountain people are quite happy with Raila Odinga, and we don't have a problem with him whatsoever. And I can tell you, because it's important that I say so, myself and the mountain people feel very bad, very bad, that we punished Uhuru Kenyatta, we demeaned him, we told him off, we embarrassed him for telling us that Raila Odinga is a good man, and we were very, very brutal with him, and we really, really, really hammered him. It has come to our knowledge that it was very unfair, because his crime was to tell us that Raila Odinga is a good man. And we decided Raila Odinga is a bad man, William Ruto is a good man. Now that President William Ruto has said Raila is a good man, that is why I apologize to Uhuru Kenyatta and his family. And I owed him an apology on behalf of the community, because what he had told us is what the president has told us. We had no business fighting him. We had no business disrespecting him. We had no business humiliating him.
Where?
That is the deputy president.
This too soon, bro.
Niko na kidogo hiccup hapa Dalmas, mtanisamehe.
No, naelewa.
Yeah.
This too soon.
Is it too soon?
2 years.
2 years. Mhesh, what is happening between the president and the deputy president?
Hiyo ndio utamu.
You talk to the president, by the way, Mhesh, right?
Yes.
He's your good friend.
Yes.
What is happening?
Si mimi ni mjumbe, umesahau mimi ni mjumbe wake nyumbani.
You talk to the deputy president.
Ako na kwao pia. Ako na mlima yake. Ile mlima yake mimi ni mjumbe wake.
Naibu rais naibu rais mnaongea pia.
Ikifika masuala ya nyumbani, ikifika pia Tunamuenda kumuuliza, kumkumbusha maendeleo ya nyumbani. Pia venye Kenya yote ingefaa kufanyiwa maendeleo, pia nasi tunataka maendeleo kule nyumbani. Na sana sana tunaongea masuala ya kimaendeleo, lakini sio kisiasa sana. Wajua kama neema ipo kwenu ya uongozi, mngetaka kuona kwamba mumemsaidia kuweka Kenya pamoja. Kwa kuwa bado kungali na hitaji lingine la kesho.
Nasikia ni mtu ambaye hasikizi mtu.
Siasa ipo kwetu sisi, hatujaenda kupishana naye juu hatuna nia ya kutafuta uongozi ya urais. So yetu ni kuongea maendeleo, na anatuuliza fanya hivi, fanya hivi, imefika wapi, mungoje, enda pata wazi. Na mmekuwa mkifuatilia wakati mwingi tunaenda kama wizara ya kama wizara ya bara.
Unamuona yeye ama unapitia Unamuona yeye direct ama unapitia Farouk Kibet?
No, no, no. Hapana, hakika sisi ni viongozi tumechaguliwa na wananchi. Na yeye anajua sisi akifika nyumbani, haswa sasa ile ako katika State House ya Eldoret. Sana sana hatuendangi State House ya Nairobi, tunaachia wengine waende. Lakini sasa ile ako nyumbani, hiyo ni fursa tunaenda mahali pale.
Akienda kwa mlima wake.
Akienda kwa mlima. Akirudi kwa mlima yake pale. Tunakuja kuongea Masuala ya mlima ya huko.
Alright.
So na mingi ni maendeleo because hiyo ndio nia. Nataka kujua nini imefika wapi, imefika wapi, imefanya nini, county mmefikisha nini hapa, kama juzi tukipanga masuala ya city status, hiki kimekuwa mambo kama hayo. Pia itakuwa ni his own interest kwamba akikamilisha hatamu ya uongozi, pia kwao nyumbani imeweza kubadilika kimaendeleo. So hiyo ndio hivyo. Hiyo ndio hivyo. Lakini mambo mengine tunasikia.
Kuna utofauti kati ya rais na naibu wake?
Jambo la kwanza ambalo lazima tujieleze kama Wakenya na tushukuru, tujifune nayo ni demokrasia. Unavyoona sasa ni demokrasia. Wakati ule mwingine, wakati wa kina Moi na Kenyatta wa kwanza, saa 7 mchana unaambiwa
umefutwa kazi.
Alikuwa anaitwa naibu wa rais ama vice president?
Ilikuwa vice president then.
Makamu wa rais, Ilikuwa makamu.
Makamu wa rais. Vice president.
Amefutwa kazi. Lakini sasa demokrasia ipo.
Si Mnataka kumuimpeach Mheshimiwa Julius Rutto?
Ile tu ningependa kuuliza tu Wakenya. Mpaka leo nimetoka bunge kama inaendelea, unless kuna motion ilikuja kama mimi nimetoka. Lakini mpaka sasa sijaona motion ya kuimpeach. Nimeona huku, naona kwa mtandao makaratasi watu ni kama wana sign. Sijui ni nani anampush motion, sijui ni nani anata. Unajua lazima ukiwa na motion lazima utafute member.
Wewe umetia saini?
Sijapatana na mwenye anatembeza.
Ukipatana na yeye utatia saini?
Ya kwanza lazima nielewe ground.
Very good question, Dalmas.
Because constitution is very clear. Iwapo kuna grounds ya kutosha, mimi kama mjumbe nitafanya kazi yangu ya kulinda katiba.
Unadhani kuna grounds za kutosha za kuimpeach the deputy president?
Ndio nakwambia, mimi kama wewe tunaangalia venye tumesikia sauti. Sasa kutakuwa na wale wataalamu ambao wanajua kutumia hiyo lugha, hiyo body language ama ile mambo anafanya kuireflect na siasa. Mimi ni mhasibu, kama ni maneno ya taxes nitakueleza vizuri. Sasa wale ambao kama kuna mtu ako na wakili yake, wamekaa chini naye, ameweza kuchukua wale na kuinterpret kama ina meet the provision of the constitution beyond reasonable doubt kwamba amevunja. Hali ya kidemokrasia pia ni kutenda hivyo, sio kuleta vita ya kuuana, ya ku incite majamii. So kama kuna grounds ambayo ikifika mahali pale bunge tukijadiliana na kando na siasa ya kwanza, kwa nini nisitie sahihi?
Bunge gani, by the way? Gen Z wanasema this parliament has been bought. Muliitwa State House, Mheshimiwa Julius Rutto, mkapitisha finance bill. So you guys are not independent as members of parliament.
Jua ni the same State House ndio rais alikataa kusign finance bill.
And you guys were there clapping.
Ngoja nikwambie. Na tulibishana naye. Unaona shida tuko nayo kwa sasa? Kenya haisongi mbele. Pengine tu kwa kifupi. One of the conditions yenye nchi ingine inaweza kuendelea ni ile kitu inaitwa budget support ambayo inatoka kwa IMF. Nchi ambazo zina develop na developing countries. Because hata kama tukupitisha finance bill leo hatutaweza kukusanya hiyo pesa tutosheleshe. Lakini nchi lazima iendelee. Sasa we are choking. Hatujalipa mshahara, mshahara inachelewa. Counties hawajapata, wanasema karibu wafunge counties, hatuna pesa. The liquidity level ya nchi iko chini.
Hata nyinyi hamjapata CDF.
Hata si hata waja mshahara peke yake inachelewa. Hata ile tuna operate kama mileage hakuna.
Yako imeingia lakini, si ndio?
Nini?
Mshahara wako.
Hiyo mshahara hata inakuja kidogo, si tulikata loan yote iliisha. Sometimes inakuja hata tunangi hiyo.
Wacha tupokee simu, naomba tupokee simu tusiwafungie nje wasikilizaji.
So ya mwisho tu ndio upokee simu.
Alright, okay.
Nataka nikwambie kuna tofauti ya siasa na kuna tofauti ya maendeleo. So sometimes siasa ni ile ile. Wakubwa wako na siasa yao. Ile tu sasa mambo mengine lazima tukubaliane.
Kabla tupokee simu, swali la ndio au la. Unadhani kwamba naibu rais Rigathi Gachagua amekuwa akiimba sana kuliko inavyofaa kuwa wimbo wa mlima?
Ile tu mimi, yeye ni rafiki yangu.
Ndio ama la?
Lakini ile mimi najua lugha pia ni ya muhimu. Nimekuwa nikifuatilia rais na sijasikia akiongea lugha ya nyumbani ama akisema. So kama msaidizi wa rais ningefurahi hata leo, najua waje nichukulie ni propaganda, kuna signatures zinasainiwa. Lakini mimi nitamshauri kama rafiki yangu nimuone Sunday akiwa Nyanza peke yake, akienda Western, akienda Turkana, kwa kuwa yeye ni msaidizi wa rais, akiuza ile inaitwanga national symbol of national unity.
Very true.
Kuweka Wakenya pamoja, The presidency.
presidency. Yes, very
Lakini sasa kila mtu akianza kutetea kwao, wenye hawana rais sasa atafanya nini?
Okay.
Wenye hawana naibu wa rais watafanya nini? Sijui
0719012700.
Unatoka wapi?
Mimi natoka Kakamega.
Kakamega.
Yes.
Sasa nyinyi mtafanya nini?
Ndio hata tunashindwa.
Lakini Oparanya amefika.
Nilisikia hata wewe Wewe wacha.
Broad based government.
Sisi tuliingia, tuko na Hassan Ali Joho, by the way.
Hassan Joho wako. Sasa nyinyi mko broad based. Sasa mko na watu wa kutetea nyinyi. Na wenye hawakufika. So GNC waliwasaidia kidogo mkafika broad So mshukuru GNC.
Tuko na Hassan Ali Joho. And by the way, kulingana na hizo calls and comments ambazo napata pia, looks like you're doing an amazing job, Mwesh.
Ninajitahidi, si kwamba nimefanya kiwango ambayo inatosha leo nikubali nimefanya. Bado ninaona nina haya kwamba kuna maswali nang'ang'ana nisifikiwe, nisipatikane.
Of course hauzi ice cream, Mwesh. Hauwezi kufaidisha kila mtu.
Ya muhimu tu nimesikia hapo, ya kwanza ni public participation. Bado tuko na changamoto ya public participation. Niliona kotini juzi wakipitisha, tukifanya ile public finance bill, imekuwa ikiquestion public participation. Tunajiuliza ni sheria gani tutaweka ambayo leo ukienda public participation utapata Dalmas, kesho ukirudi unapata Zuli.
Zuli.
Zuli ataanza kuuliza maswali tofauti kuliko ile mlikubaliana na Dalmas. So unaona hiyo ipo hiyo changamoto na mbinu ya kufikia pia kila Wakenya. That's why tunatumia mbinu ya redio wakati mwingine ama town halls, lakini town hall kila mtu atafika. So hiyo ni kumaanisha kwamba tunafaa kukuwa na mwongozo ambao kwa wakati ambao tutaweza kukamilisha. Ya mwisho ni kushukuru wasikilizaji wote. Hii maneno ya TSC ni kazi ya TSC. Mabarua si kazi ya mjumbe.
Si kazi yako.
Mimi tu kama mjumbe ni kuhakikisha kuna usawa kwamba eneo bunge langu pia watoto ambao wamesoma wamehitimu kuajiriwa kama walimu wapate. Na pia tuone haki TSC wakifanya, wakisema tunaandika walimu 20,000, wamegawa kivipi ili huyo usawa ufike. Kando na hapo awali ambao Wakenya wako wanajua pengine walikuwa naegemea sehemu moja ya kisiasa. Sasa bunge ambalo tuko naye ni kufuatilia, kama mimi ni kufuatilia wapo wangu wa Kesses. Kama ni wawili nijue ni wawili na kwa usawa. Asante.
Asante sana mheshimiwa.
Na by the way, Dalmas, kumwambia tu mheshimiwa na msikilizaji ya kwamba tutaanza Kenya Leo on the road.
Yes.
Tutakuwa tunakuja mashinani.
Itakuwa nzuri.
Bas.
Tutakuja Kesses.
Karibu.
Tutakuja Kesses.
Na mkikuja,
Tutakutafuta lazima.
Yes, lakini mpitie kwanza muulize maswali.
Lazima. Tutakutafuta baadaye.
Mfanye policy yenu physical.
Alafu tukuletee ripoti, sio?
Physical. Ndio mlete report. Na mlete viro. Kama kuna mali ni mbaya, nitakubali kwa makosa.
Kabisa.
Nijinyoroshe.
So 2027 bado unapigania kiti yako ya member of parliament.
Niko hapo hapo. Unless watu wa Kesses waseme wanataka kunipatia kiti cha urais, nani ataka? Lakini naona shida ni mingi kwa hiyo kiti. Inahitaji neema mingi.
Hiyo Hiyo maneno hiyo.
Nikiona venye iko. Sidhani. Hapana.
Hutaki maneno.
Bado nikae hapa.
Unalalaga, mwesh, by the way?
But of course nalala ya kutosha masaa 2 3, maana Ikitegemea, because wakati mwingi kama kesho niko nyumbani, nimalize nipate watu wangu ambao ni wapiga kura, wazee wengine ni majioni baada ya kazi, mnafanya mikutano mpaka saa 4, saa 5, ndio uweze kupata hali ilivyo na hitaji la watu yako.
Masaa 2? Kazi ngumu sana. Kazi ngumu. Kazi ngumu sana wako kwako nyumbani, Kazi ngumu sana hii, mwesh bana.
Asubuhi umeamka, wageni wamefika, wamefika nyumbani. Sio kazi ngumu, Ni kujitolea.
Singebaki kwa accountancy tu.
Pia hii ni huduma.
Hii ni huduma.
Kwanza hii ni kubwa sana kuhudumia mwananchi.
mwananchi.
Asante sana.
Tufungie hapo, twende nyumbani jamani. Asante sana Mheshimiwa Julius Rutto ambaye ni mbunge wa Kesses. Kazi nzuri, tunashukuru sana kutenga nafasi kuwa nasi. Tukutane Alhamisi ijayo muda sawia, bila shaka baada ya taarifa maupeo wa Radio Maisha mwendo wa saa 1 hadi mwendo wa saa 2:30 tunakupakulia kipindi cha Kenya Leo, na alivyosema Zuli, tunakuja sasa uliko.